Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Changamoto ambazo tuko nazo katika taifa letu la Kenya ni viongozi kujaribu kuwatishia wanahabari ambao kazi yao ni kuwapasha na kuwaeleza wananchi kile ambacho kimetendeka ama kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. A journalist is a messenger. Mtangazaji ni mtumwa, ni chombo ambacho kinatumika kupasha habari. Unapata kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kutendeka maybe Kisii. Mtu mwenye yuko Nairobi hawezi akajua hicho kitu kama mwanahabari hataenda ground aweze kusikiliza, arekodi, awapashe wananchi. Unajua miaka ya hapo nyuma hapakukuwepo na redio sana, palikuwepo na redio moja ama mbili kipindi cha Moi, na ilikuwa ni nadra sana Wakenya kupashana ama kupashwa yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Lakini siku hizi simu zimekuja, redio zimeongezeka, medias zimeongezeka, unapata kwamba there is a competition ya kutaka kuwapasha wananchi na mwananchi anapashwa. Lakini sasa there is what we call intimidation from the government. Badala mwanahabari aweze kupewa ruksa yake aweze kuwapasha wananchi, mwanahabari anatishiwa. Mfano, serikali ya Marekani imeweza kujitokeza na kuonya viongozi wa taifa letu la Kenya dhidi ya kujaribu kuwanyamazisha wanahabari. Na ujumbe huu kutoka kwa serikali ya Donald Trump unakuja saa chache tu baada ya serikali ya Mheshimiwa Ruto kuwakamata vijana wane ambao walisaidia BBC kuunda kanda ya Blood Parliament, kanda ambayo sasa hivi inazidi kutazamwa na imetazamwa na watu zaidi ya milioni 5. BBC iliweza kumulika na wananchi wakapashwa matukio, wakapashwa maafisa wa polisi ambao waliweza kuwaua vijana wa Gen Z. Serikali haikupokelea taarifa hizo vizuri. Waliona kwamba wameanikwa, waliona kwamba wametangazwa katika rubaa za kimataifa kwamba serikali ambayo iko mamlakani kazi yake ni kutumia wanajeshi pamoja na maafisa wa polisi kuwaua wananchi. Ladies and gentlemen, sote tunaelewa kwamba wale wanahabari wanne walikamatwa na wakaachiliwa siku ya Jumamosi bila ya kuitishwa pesa. Waliachiliwa bila ya kufunguliwa mashtaka na walikamatwa kutoka kwa studio zao jijini Nairobi. Baada ya hicho kitendo kutendeka, nao ambasada wa Marekani ameweza kujitokeza kwa niaba ya serikali ya Marekani na kuonya serikali ya Bwana Ruto dhidi ya kujaribu kuwanyamazisha wanahabari. Mjumbe huyo wa Marekani kuja kwa taifa letu la Kenya mwenye anaitwa Mark Dillard, katika ujumbe ambao ameweza kuuchapisha siku ya Jumamosi tarehe 3 Mei, aliweza kueleza kwamba kuna umuhimu wanahabari kupewa ruhusa yao, na wanahabari wameweza kuchangia mambo mengi ambayo yameweza kulisaidia taifa kwenye ukuaji, sio taifa peke yake, ulimwengu mzima.
Kulingana na Bwana Dillard, anaeleza kwamba kipindi ambapo wanahabari wanamulika serikali ambayo iko mamlakani, huwa wanachangia kwenye ukuaji wa taifa ambalo liko na demokrasia. Mfano, Gen Z wauawe nje ya parliament, mwanahabari asiwaambie wananchi, the society haitakuwa imejua kwamba kuna watu ambao wameweza kuuawa. Ndege lianguke mahala fulani, bila ya mwanahabari hata serikali yenyewe haiwezi kajua. So mwanahabari huwa anasaidia taifa kwenye ukuaji. Huyu mjumbe wa Marekani ama balozi wa Marekani alieleza kwamba the US ambassador noted that while journalists often highlight leaders negatively, their freedom was significant as they act as a crucial link between citizens and the government. Anaeleza hivi, licha kwamba wanahabari sometimes wanakosoa serikali, wanapaswa kupewa uhuru wao kwa sababu wanaonekana kwamba ni daraja kati ya wananchi na serikali. Visa vingi ambavyo vimeweza kumulikwa na wanahabari na serikali ikashughulikia ni vingi sana, vingi sana, vingi sana. So wanahabari wanapaswa kuweza kuheshimika. So kipindi ujumbe huu balozi wa Marekani Mark Dillard ameweza kuutoa kipindi ambapo sisi wanahabari tunasherehekea siku ya wanahabari duniani, Press Freedom Day. Bwana Mark Dillard aliweza kuandika hivi kwenye mitandao ya kijamii: by asking questions and holding those in power accountable, journalists play a vital role in protecting democracy. Sometimes the media's work makes officials, including him, including me, uncomfortable. But even with that, I know their work is not invaluable. We oppose efforts to silence or censor journalists at this World Freedom Day, as journalists face censorship and threats, the US Embassy celebrates the value of a free press that tells the truth bold.
By asking tough questions and holding those in power accountable, journalists play a vital role in protecting democracy. Sometimes the media's work makes officials, including me, uncomfortable, but even then I know that their work is invaluable. On this World Press Freedom Day, as journalists face censorship and threats, the U.S. Embassy celebrates the value of a free press that tells the truth boldly.
Huyo ni balozi wa Marekani Mark Dillard ambaye ameweza kutoa ujumbe kuelekea kwa serikali kuwa kazi ya mwanahabari ni kuchunguza na kukagua serikali. Je, yale mambo ambayo walisema watafanya wameweza kuyafanya? Hapana. Kama hawajaweza kuyafanya, ni jukumu la mwanahabari kukumbusha serikali kwamba kipindi kimoja kwenye kanda ambayo tuko nayo tulikusikiliza ukisema hivi, haujaweza kutimiza, mbona? Kutoka hapo Serikali inapaswa kuweza kufanya. Lakini nao katika taifa letu la Kenya, ukijaribu kueleza mambo ya ukweli unaonwa kuwa ni tisho na unapaswa kuweza kunyamazishwa. Na kunyamazishwa ambako serikali inasema ni kukamatwa, kutekwa nyara na kunyang'anywa vifaa vyako vya kazi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, Bwana Mark Dillard ameweza kuzungumza ujumbe huo kipindi ambapo serikali iliweza kuwakamata wanahabari wanne ambao walisaidia BBC kuunda kanda ya Blood Parliament. Hawakufanya kosa eti kwamba waliweza kueleza mambo ambayo hayakupaswa kuelezwa. So wanapolisi kuua wananchi ni jambo ambalo ni zuri. So KDF kuchangia kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z ni jambo zuri. Ujumbe wa Mark Dillard kuweza kuambia serikali kwamba wanahabari wanapaswa kuweza kupewa uhuru wao wa kuwapasha wananchi unakuja yapita karibu wiki nne, karibu almost 4 weeks tangia wanahabari walipoweza kujeruhiwa Nakuru County kwa kuweza kurushiwa vitoza machozi, wengine wakaumizwa walipokuwa wanajaribu kumulika kukamatwa kwake aliyekuwa Secretary General wa chama cha UDA Cleophas Malala alipokatazwa kwamba hataweza kuonana na wanafunzi wa Butere Girls. Bwana Cleophas Malala alikuwa ameunda play ya Echoes of War ambayo iliweza kuonyesha mabaya yote ya serikali. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kitu hicho kikauma serikali, wakaona kwamba wameweza kuingiliwa, wakaona kwamba wanahabari hawapaswi kuweza kuonyeshana jinsi ambavyo Cleophas Malala alikuwa anakamatwa. Wakawamiminia tear gas, wengine wakaumizwa, wakapelekwa hospitalini. Wanahabari wa Citizen, KTN pamoja na Inooro TV waliweza kuumizwa. Na nimekueleza kwamba wengine wane waliweza kukamatwa, wale ambao waliweza kusaidia BBC kuunda kanda yake. Sio hayo peke yake. Mnakumbuka kipindi cha Gen Z, maandamano ya mwezi wa 6, 7, 8 mwaka uliopita, wanahabari wengi waliumizwa. Kuna mwanadada, I think ni Purity Mwambia kama sijaweza kukosea, aliweza kuumizwa Nakuru. Kipindi ambapo aliweza kuumizwa Nakuru hakukuwa amekosea, alikuwa anawapasha wananchi. Hicho ndicho Marekani imeweza kusema kwamba licha kwamba wanahabari wanamulika viongozi, wanachapa kazi nzuri, wanapaswa kuweza kupewa nafasi yao kufanya kazi, kwa sababu wanasaidia kuwapasha wananchi yale ambayo yanaendelea. Sasa katika taifa letu la Kenya, ukisema ukweli wewe ni adui wa serikali. Ukisema uongo wewe ni rafiki wa serikali. Ukionekana unasema ukweli sana, ukikataa kutishika unanunuliwa. Juzi mmeweza kuona BBC imetoa taarifa wale ambao waliweza kuwaua vijana wa Gen Z, badala ya serikali kuweza kuwachukulia hatua wale maafisa wa polisi pamoja na military ambao waliweza kuhusika kuwaua Gen Z, serikali imeamua kuendea wale ambao waliweza kuunda video Do we have freedom? Do we have freedom? Wale ambao waliweza kuwaua wananchi ndio walikuwa wanapaswa kukamatwa na wala sio messenger. This is an act of harassment and intimidation ambayo Marekani imesema kwamba inapaswa kuisha. Ukiona serikali imeanza kuwakamata mpaka wanahabari, jua kwamba hiyo serikali imepoteza imani kabisa, ama imeweza kufanya wananchi wamepoteza imani nayo. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Je, unaweza ukamadvise lipi Rais William Ruto? Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mwenyezi Mungu akubariki. See you in the next video.